Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ile saloni ya babu naikumbuka, mimi niliuza jana ili tupate pesa. Kwanza uvae upendeze na tabasamu lako, uhai wangu mimi ndiyo jukumu lako. Mshahara bado mashaka, kazini sijalipwa, liwezekanalo leo lisingoje kesho. Wendo roho yangu na wendo raha yako, meneja wa roho yangu hii kajiandae.
Yes, karibu ni kufungulie peji ya stori zote kali ambazo zipo kwenye trend na zipo kwenye headlines kwenye mipaka ya Bongo, bila kusahau nje ya mipaka yetu ya Bongo. Na leo tuna story kuhusiana na mtu mzima Alikiba, na mzungumzia King Kiba pamoja na mke wake. Hii ni kwa wote ambao tayari wako na sisi na wanatufuatilia, na asante kama tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu, na kama bado jiunge na sisi kuanzia sasa hivi na uniamini mimi, baada ya hapo tutakuwa tunapata taarifa zote pamoja na information kila ambako tunakuwa tunazichapisha. Madini yote unayapata kupitia channel yetu ya Danny Dee TV. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Na kwa sasa hivi ukisema uhitaje moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri, lazima utemention Kadogo ya kwake mtu mzima King Kiba. Ni moja kati ya nyimbo ambayo ametoa hivi karibuni, lakini inaonekana kufanya vizuri kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya kwa Bongo. Lakini pia ukisema utaje kati ya wasanii ambao wasiri sana, kwa maana mambo yao huwa hawayapendi kuyaweka wazi, basi lazima utamention mtu mzima Alikiba. Ni moja kati ya wasanii ambao mara nyingi sana vitu vyake amekuwa akivificha na huwa haweki wazi na wala hataki mambo yake yajulikane. Hiyo ni sifa kubwa sana kuhusiana na mtu mzima Alikiba. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao ni wasiri sana na huwezi ukakuta mambo yake yako kwenye social media yanasambaa kizembe. Kwa jamaa amekuwa mara nyingi sana akificha vitu vyake na hapendi vitu vyake viwe hadharani ama viweze kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii. Trend ya sasa hivi ni kuhusiana na baadhi ya masuperstar kuvuka boda na kwenda kuoa nje ya mipaka ya Bongo. Of course Alikiba ni mmojawapo, ni kati ya watu ambao walifanikiwa kupata mke nje ya mipaka ya Bongo. Jamaa alienda zake pande za Mombasa na akapata mtoto mzuri na akaamua kumweka ndani kwa maana ya kufunga naye pingu za maisha na kuhalalishwa kwamba huyo ni mke wake halali. Sasa kwa taarifa ambazo tunazo ni tetesi ni kwamba inasemekana kwamba mke wa mtu mzima Alikiba ni mjamzito, na hii ni baada ya picha za hivi karibuni kuendelea kusambaa zikionyesha dada huyo akiwa ni kama ana ujauzito. Lakini pia Alikiba na mke wake kutokea pande za Mombasa, Kenya, na mzungumzia Amina, kama unakumbuka vizuri, walifunga ndoa miezi kadhaa iliyopita, na watu wengi walitaja sababu za ndoa yao kuharakishwa ni kwa sababu za Amina alikuwa tayari ni mjamzito, ndio maana ndoa hiyo basi ikaweza kuharakishwa na ikafungwa chap chap na jamaa akaweka ndani. Inasemekana sababu ilikuwa ni Amina alikuwa tayari ni mjamzito. Tetesi hizo zimezidi kupamba moto mara baada ya picha ambayo ilipostiwa na mtu mzima Alikiba mwenyewe alipokuwa anasherehekea birthday ya meneja wake, namzungumzia Seven Mosha, ambayo picha hiyo King Kiba aliweza kuiposti kupitia kwenye ukurasa zake za Instagram. Na kwenye picha hiyo Alikiba na wanafamilia wote wa Rockstar walionekana katika picha hiyo ya pamoja inayodaiwa kwamba ilipigwa Afrika ya Kusini. Na kama unavyofahamu, siku zote unaambiwa kwamba picha moja inaweza kuzungumza ama ina uwezo wa kuzungumza zaidi ya maneno 1000, na hiyo ilidhihirika. Picha hiyo iliweza kuzua gumzo. Hivyo hivyo kwenye picha aliyoposti mtu mzima Alikiba akiwa na mke wake Bi Amina, meneja wake Seven Mosha pamoja na marafiki zake wengine. Na mpaka sasa hivi Alikiba pamoja na mke wake hawajathibitisha kuhusiana na taarifa za Amina kuwa mjamzito, na kama tunavyofahamu Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wanafichaga sana mambo yake, ni msiri na huwa hapendi kuanika mambo yake katika mitandao ya kijamii. Hiyo ni tetesi na tukaona pia tuweze kukusogezea kwa sababu kazi yetu ni moja tu, kuweza kuchapisha stori zote ambazo zina trend na zipo kwenye headlines Bongo, bila kusahau nje yetu ya mipaka ya Bongo. Kwa stori zote kale, endelea kubaki na sisi na endelea kutufuatilia kila siku, ni kuhakikishia kwamba utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zote pamoja na information ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Hii ni kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa maana ya kuendelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Danny Dee TV. Asante kwa kutuamini na kuendelea kubaki na sisi. Tunaelekea mwaka 2019.
Kaa tayari kwa ajili ya mambo mazuri pia ambayo yatazidi kuja karibu yako kwenye simu yako ama laptop ambayo unaitumia kuendelea kututazama ama kuendelea kutufuatilia kila siku. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.